Kuna wengine hawakasiriki hivyo kwa mambo ya laana yanapofanywa, yanapozungumzwa bwana, watu wamekaa kwenye pikipiki bwana, wamekaa kwenye pikipiki, vijana wamefurahi, walikaa utupu uchi, wakafanya mshikaki. Basi kuna watu wasema ala, hivyo ndo ishafikia hali hiyo, eh? Si kama atalani Yasema sio mchezo bwana, si enzi zetu hatukuwahi hayo. Siku hizi vijana wanafaidi, yaani kupakiana kwenye pikipiki wakawa wako utupu hawana nguo, halafu vijana wakaita mshikaki. Yaani maovu yanafananizwa na chakula ambacho Mwenyezi Mungu kataka watu wale vyakula vizuri, ikiwemo hiyo nyama ambayo inaitwa mshikaki. Basi vijana kwa kukaa utupu wakaweza kuelekezana tupu zao wakiwa tayari hawana chochote, wako kwenye pikipiki huku wakikamatana, pengine mwanamke akawekwa katikati, mwanamume yuko mbele na mwanamume mwingine yuko nyuma, mwanamke yuko katikati, wanasema mshikaki huo. Kumbe huo ulikuwa ni mshikaki wa motoni, ulikuwa mshikaki wa motoni. Kwa hiyo watu wabaya vile vibaya wanaviita vitu vizuri, wanavifananiza na vizuri, hawawezi kulani, wanasema mshikaki, mshikaki. Lakini wanozungumzwa watu wema ndio ambao watayalani maovu, wataanza kwa hayo anayoyafanya tena, hii ni laana kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hawa washalaaniwa. Kwa hiyo ile kwa kusema tu hawa washalaaniwa, na ikistahiki kwamba ni laana, basi Mwenyezi Mungu huipokea, kwa sababu laana unaambiwa unapoipeleka wewe na mimi, ina maana lazima uipeleke inapostahiki, na huwezi kuwa muumini usikae katika au ukae katika maisha yako wewe mimi, sote tunaitana kwamba ni waumini, tumeshiba imani, halafu tukashindwa kuwalani watu wabaya, itakuwa si imani ya kweli, si imani ya kweli. Lakini tuwe na ilmu kubwa, tuwe na upeo mkubwa wa kufikia pahala tukalani. Kama hatukulani sisi kwa jambo ambalo linastahiki watu kulaaniwa, tutalaaniwa sie kabisa, kwa sababu neno la kutamka kwamba hii ni laana na mtu akafika muda akalani lile jambo baya, basi lile peke yake atapata ujira mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kulani jambo baya, atapata ujira. Lakini mtu atafute nafasi ya kulani, asije akafika pahala akawa yeye kazi yake kulani tu, laanatullah, laanatullah, laanatullah. Akikata mtu njia, pengine kakata njia vibaya, kakosewa na gari, laanatullah. Ala, pengine kaomba kitu hakupata, anamwambia wewe laanatullah, wewe hukunigaia mimi kitu, laanatullah wewe. Ala, hapo laana haikufikia pahala pake, na mwenye kulaani atajuta, lazima itafika muda itamrejea. Lakini wale wanaostahiki kulaaniwa lazima walaaniwe. Kwa mfano kama tukisema Iblis maluni laanatullah, sasa ule wako usiseme,